Mwathethe aliongoza maafisa wakuu katika idara ya ulinzi kusimulia namna shambulizi hilo lilivyotokea kwenye kambi ya wanajeshi ya El-Adde nchini Somalia, takriban kilomita 110 kutoka mji wa Elwak. Inadaiwa kuwa mwendo wa kati ya saa 10 na saa 11 alfajiri, wanamgambo ambao idadi yao kamili haikutajwa walivamia kambi ya El-Adde. Kambi hiyo ilikuwa na kambi za wanajeshi wa Somalia SNA na ile ya KDF zilizokuwa mkabala zimekaribiana na zimezungukwa na ua moja.
We received the first report of the attack at 06:30 hours.
Inaelezewa kuwa walifanikiwa kukata ua lililokuwa likizingira kambi zote mbili upande wa kambi ya wanajeshi wa Somalia na kufanikiwa kuingia kambini, baadhi wakiwa kwenye magari ya kivita na wengine wakitembea. Wote wamejihami kwa silaha hatari huku wamebeba vilipuzi na mabomu. Tunaarifiwa kuwa tayari walikuwa wamevuruga mitambo ya mawasiliano.
The first vehicle that went in, the vehicle-borne explosive device, like said, went to the center of the camp. Unfortunately, that is the area that has the comms center plus the OCs and the officers.
Wanajeshi wa Somalia wanasemekana kutorokea usalama wao wakiwaacha wa KDF kumenyana na wanamgambo hao waliokuwa wamepita na kukaribia kambi ya wanajeshi wa KDF. Walipoikaribia wakaachilia bomu lililoanguka katikati ya kambi ya KDF na kulipuka. Bomu hili limefananishwa kwa usawa na bomu lililotumiwa kuangusha ubalozi wa Marekani hapa Nairobi mwaka 1998.
I would like you to appreciate the intensity and magnitude of this attack. You can imagine three of those in that small defensive position.
Ufyatulianaji wa risasi ukafuatia na kuzidi, wanamgambo wakihakikisha wanaokota maiti yoyote ya wenzao waliouliwa kwenye makabiliano hayo. Inaarifiwa pia kuwa wanamgambo walikuwa na bunduki za kudengua ndege na kufanya vigumu kwa KDF kuwashambulia kutoka angani.
We were not able to assist our troops by inserting reinforcements to that position using aircrafts. The safest option was to send in ground troops.
Wakati ripoti za shambulizi zinafika Nairobi mwendo wa saa 12 asubuhi, makabiliano kati ya wanamgambo wa Al-Shabaab na wanajeshi wa KDF yalikuwa yakiendelea. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.